Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. الباب الثالث في القرض. Bado tunaendelea na mlango wa tatu tukiwa tuko kwenye fiqhul muamalat, na mlango wa tatu unazungumzia masala mazima ya mkopo kupitia kitabu chetu hiki Al-Fiqhul Muyassar fi Dawi al-Kitabi was Sunna. Kwenye majlisi iliyopita tulianza mazungumzo kidogo kuhusiana na al-qardhu, tukaeleza nini maana ya mkopo na ni zipi dalili za usheria wake kwenye kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tukaona mkopo ni daf'u mali liman yantafi'u bihi wa yaruddu badala, ni kumpa mali yule ambaye atanufaika nayo alafu atarudisha badali yake, na ni jambo ambalo linafaa kisheria, linaingia katika mlango wa ihsani na wema, na Qur'ani imehimiza Waislamu kufanyiana wema, kadhalika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na kutaja fadhila na thawabu ambazo atazipata yule atakayekuwa anamsaidia mwenzake, ikiwa ni pamoja na kumkopesha. Leo tunaanza kipengele cha pili kwenye mlango huu wa kukopeshana. Qala almas'ala thaniya, kipengele cha pili, fi shurutihi wa ba'd alahkam almutaalliqati bih, masharti ya mkopo na baadhi ya hukumu zinazohusiana na mkopo. Hiki ni kipengele muhimu kadhalika kitakachotusaidia kuuelewa huu mlango kwa mapana yake. Hapa ametaja masharti kadhaa na mambo kadhaa. La kwanza anasema la yajuzu lilmuslim an yuqrida akhahu bisharti an yuqridahu ba'da dhalika idha radda alayhi qardahu. Haifai kwa Muislamu kumkopesha ndugu yake kwa sharti la yeye kukopeshwa baada ya aliyemkopesha kurudisha mkopo. Na kukopesha kitu fulani, lakini ukisharudisha na wewe unikopeshe kitu fulani, haifai sharti hiyo. Lianna almuqrida ishtarata naf'an, kwa sababu hapa mkopeshaji ameweka sharti la manufaa, atanufaika kwa ule mkopo wa pili ambao ameuweka kama sharti kwenye mkopo wa kwanza. Wa kullu qardin jarra manfa'atan fahuwa riba, na kanuni inasema kila deni linaloleta manufaa basi deni hilo lina riba. Kila deni linaloleta manufaa deni hilo lina riba. Manufaa maana yake hapa ni manufaa ya ziada. Unamkopesha mtu lakini kwa sharti unufaike na kitu fulani kutoka kwake. Hayo manufaa ambayo yameambatana na huo mkopo yanayofanya huo mkopo umeingia riba. Qala ka an yuskinahu darahu majanan au rakhisan, kama sharti la kumkopesha mtu lakini akupe nyumba yake ukae bure au kwa kodi ndogo. Amekuja mtu anahitaji umkopeshe kitu na huyo mtu ana nyumba, kama tulivyotoa mfano huu kwenye majlisi iliyopita, na nyumba yake ni nyumba ya kukodisha, lakini shida yake inawezekana kwenye nyumba hana mpangaji, anahitajia kiasi fulani cha pesa. E bana, anahitajia 500,000, na unajua ana nyumba, unamwambia nakupa 500,000, lakini kwa sharti kipindi cha mwezi mmoja nikae kwa nyumba yako bure au chini ya kodi elekezi. Haifai. Au yu'irahu dabbatahu, au anamkopesha lakini kwa sharti amwazime mnyama wake. Na mnyama hapa inasimama sehemu ya kipandwa au mnyama wa kawaida, kwamba bana, nakupa hili deni lakini mbuzi wako au Ng'ombe wako au ngamia wako kwa mwezi mzima atakuwa kwangu na kamua maziwa. Au nakupa hili deni lakini gari yako fulani au pikipiki yako fulani itakuwa kwangu wiki nzima natumia. Haya tayari ni manufaa chini ya hilo deni. Au ghairi dhalika min almanafi, au manufaa mengine mbalimbali. Kwa hiyo kila deni linaloleta manufaa basi hapo inakuwa ni riba, kwa mifano ya aina hii. Qala fa inna jama'atan min ashabi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunayasema haya kwa sababu kuna kundi kubwa katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, aftau bima yadullu ala adami jawazi dhalika, wamefutu fatwa zinazoonyesha kutokufaa vitu hivi, kuweka sharti la manufaa kwenye mkopo unaomkopesha mtu. Wa ajma'a alfuqaha ala man'ihi, na wanazuoni wameafikiana juu ya kulikataza hili. Mfano wake ili tulielewe zaidi, anakuja mtu ana binti yake anakukopa kiasi fulani cha pesa. Unamwambia sawa, nitakukopesha lakini kwa sharti uniozeshe binti yako. Nitakupa huu mkopo, unahitaji milioni 10, 20, 30, sawa. Ndani ya miaka miwili mitatu utarudishia hela zangu, lakini ili nikupe lazima uniozeshe binti yako. Huu mkopo hautakiwi kuwa na mahusiano yoyote na ndoa. Mkopo unajitegemea na ndoa inajitegemea. Pakiwekwa sharti mfano wa hili, hii tayari ni riba. Mtu anaweza akauliza, Nabiiullah Musa alipofika Madian akaitwa kwenye ile nyumba yenye mabinti wawili kwa mujibu wa Qur'an, ikaonekana panapita mswada pale wa ndoa, lakini kwa sharti afanye kazi miaka isiyopungua 8. Akikamilisha 10 ni kheri, lakini miaka isiyopungua 8. Taban lile ni tofauti na hili kabisa. Hii kazi ilikuwa kama vile inasimama labda nafasi ya mahari, haina mahusiano na biashara yoyote. Ukifanya kazi kwangu muda huu, basi hayo ndiyo mahari yako. Lakini mtu kuambatanisha maslahi kwenye mkopo anaomkopesha mtu kiasi ya kwamba lau si huu mkopo hayo manufaa yasingepatikana, pakiwekwa haya manufaa, huo mkopo unabadilika, inakuwa ni almuamala arribawiya, ni mkopo wa riba au ni muamala wa riba. Maana yake itakuwa ni haram kufanya mkopo wa aina hiyo. Sharti la pili na jambo la pili la kuzingatia, an yakuna almuqridu jaiza at-tasarrufi, awe yule anayekopesha ni mtu ambaye anaruhusiwa kisheria kutasarraf, kufanya matumizi kwenye mali. Kwa maana gani? An yakuna balighan, ani baligh, aqilan, mwenye akili timamu, rashidan, mwenye utambuzi na uelewa, yasihu tabarruuhu, awe ni mtu ambaye ni sahihi kujitolea. Bi maana huwezi kukopeshwa na mtoto mdogo au mwendawazimu au mtu ambaye si mahiri katika matumizi ya mali, ni naqisu tasarruf, mtu kama vile ambaye akili yake haiko sawa, hawezi kukopesha hata kama ana hela. Kuna aina ya watu wanafanyiwa kitu kinaitwa alhajru, yumna'u min at-tasarruf fi mali, anazuiwa kutasarraf katika mali yake kwa upungufu fulani alionao. Inawezekana ni tajiri kwa kurithi, au ni tajiri alikuwa anamiliki mali nyingi, baadaye akili yake ikafyatuka. Huyu amepoteza sifa ya kukupa wewe mkopo. Kwa inawezekana kweli kakupa, lakini tukija kufuatilia, mbona huyu mwehu kweli mali ni yake, lakini ni mamnuu tasarruf. Huu mkopo unakuwa ni batil, kwa sababu huyu ni punguani kidogo, hayajui maslahi kamili ya pesa anayo imiliki. Sharti la tatu, laisa lilmuqridi an yashtarita ziyadatan fi malihi alladhi aqrada, haifai kwa mkopeshaji kuweka sharti la nyongeza zaidi ya mali aliyokopesha, lianna dhalika min arriba, kwa sababu kufanya hivyo ni kuingia katika riba.
Na hapa riba iko wazi. Unamkopesha mtu 10,000, unamwambia utarudisha 11,000. Hii ni ziada ya ule mkopo uliompa. Kwa hiyo hii ni riba. Qala fala yajuzu lahu akhdhuha, haifai kwake kupokea hiyo ziada, si halali kwake hata kama aliweka hilo sharti. Bal yaktasiru ala almablagh alladhi dafa'ahu lilmuqtaridi awwalan, bali atosheke na kile kiasi alichokopesha wakati anakopesha. Na hapa manake inawezekana wakati unatoa mkopo hukuwa unajua kwamba hichi unachofanya ni haramu. Ulimkopesha mtu ukamwambia sawa, chukua hii 100,000, utarudisha 120,000. Labda uliona inafaa kwa mazingira yoyote vile. Amekuja kukulipa ukawa ushabaini kwamba kile cha ziada kumbe ilikuwa ni riba. Hapa haina maana usamehe mpaka msingi wa kile ulichokopesha, hapana. Utachukua kama ulikopesha laki, utachukua laki yako, zile 20 ulizomwambia kuongezee utamwambia baki nazo, huna uhalali wa kuzitumia. Na haya yalikuwa ndiyo maelekezo ya Allah Azza wa Jalla wakati unatangazwa uharamu wa riba. Wa in tubtum falakum ru'usi amwalikum, kama mtatubia basi mtabaki na asili ya mali zenu mlizowakopesha. Unamkopesha mtu milioni akurudishie milioni na 100,000. Umetambua kwamba hii ni riba, chukua tu milioni yako, ile laki si haki yako, ibaki kwa huyo uliyemkopesha. Kuna vitu vinafanyika kina mama hawa, inawezekana pia kina baba wana visakosi vyao, wana vikundi vyao, Waislamu kabisa, inawezekana wote au asilimia kubwa wanakwambia sakosi ya Kiislamu, wanaweka utaratibu huu, tunachangishana changishana, lakini tunakopeshana, na inawezekana ndio lengo. Kwa hiyo unapokopeshwa 100,000 unaambiwa wakati unarudisha utarudisha 110,000. Hapa inaonekana kuna riba, lakini wanapojaribu kudadavua ili ionekane sio riba, wanakwambia mwisho wa mwaka wakati tunafanya mgao, hii 10,000 yako utarudishiwa. Ina maana kama share yako wewe ni 200,000 na kwenye mkopo uliokopeshwa ile ziada ilikuwa 20,000, wakati tunagawana wenyewe wanasema sijui ni kuvunja au kufanyaje, utapewa rasumali yako na kile ulichokizidisha kwenye mkopo uliochukua. Kwa hiyo kama ulikopa laki ukarudisha 110,000, hii 10 yako utakuja kurudishiwa mwisho wa mwaka. Kama vile wanataka kutengeneza picha kwamba hii sio riba. Okay, kama utarudishiwa kwa nini uongeze wakati unarudisha mkopo? Kama utakuja kurudishiwa, kutengeneza picha kwamba ni ya kwako, kwa nini walikuwekea sharti kwamba lazima uongeze? Umekopa 100,000, kwa nini walikuambia rudisha 110,000? Alafu wanasema hii 10 tutakuja kupa mwisho wa mwaka, hii 10 ni yako. Kama ni yangu, kwa nini isibaki kwangu tangu mwanzo wa mkopo? Hii 10 sio yangu. Sawa sawa, sio yangu kivipi? Kwa sababu nitakaporudisha na hii 10 itaingia kwenye capital ya ile pesa yetu. Mwingine atarudisha na ziada, mwingine ziada, mwingine ziada. Kwa hiyo kama capital yetu ilikuwa milioni 2 kwa mfano, kila anayekopeshwa anarudisha na ziada, mwisho wa siku tutakuwa na capital labda ya milioni 3, na ile hela yote itaingia kwenye mzunguko. Wapo watakaokopeshwa kupitia hela ile. Maana kuna watu watanufaika na hii hela yako ambayo inaitwa yako kwenye mgao, lakini hapa katikati sio yako. Kwa hiyo hii ni riba, sababu hii ni ziada kwenye ule mkopo. Na jamani, tunapozungumza riba, riba ikiwepo tu kwenye muamala, haijalishi nani atanufaika nayo, hiyo ni haramu. Ndio maana riba kama riba imelaaniwa. La'ana Allahu riba wa akilahu wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi. Riba yenyewe imelaaniwa, anayetoa amelaaniwa, anayepokea amelaaniwa, anayekula amelaaniwa. Kwa hiyo kumbe kila atakayeshiriki, useme mimi sijala, inawezekana umetoa, inawezekana umepokea, inawezekana umeandika. Kwa hiyo kama watu kina baba au kina mama wameamua kuwa na kisakos chao kwa ajili ya kusaidiana, ibaki kweli ina sura ya kusaidiana kwamba tuna chama chetu sisi kila siku 5,000 5,000, tuko watu 20.
Kuna namna kadhaa. Kuna ile namna ambayo tunakusanya kila mwisho wa mwezi tunampa fulani. Kwa hiyo mzunguko utakwenda hivyo. Hii huwa haina ziada na iko wazi, wenyewe wanaita kibati hiki. Lakini kuna namna nyingine tunakusanya hizi hela, lengo tukopeshane. Kwa hiyo hata tunapokopeshana ibaki kwenye ule msingi wa mkopo wa sheria ya Kiislamu kwamba anayekopeshwa harudishi na ziada. Tusitafute lugha nyingine kwamba hii ziada ya kwake. Jamani, mpaka mtu anakuja kukopa kwako 10,000, manake yeye anayo 10,000 au hana? Hana. Kwa hiyo shida zake ndo zinamleta akope. Sasa kwa nini unamwambia rudisha 12,000? Huyu umemsaidia au umemtia kwenye wahaka na matatizo? Maana hii 10 yenyewe alikuwa hana, wewe unamwambia nakupa 10 lakini unirudishie 12, 13, 14, 15 au vyovyote. Kwa hiyo hapa hujamsaidia, umemuumiza mwenyewe. Kama mwenyewe kashindwa kutafuta 10,000, amekuja kwako umsaidie, unamwambia nitafutie 12,000. Ndio lugha ya haraka haraka, nitafutie elfu ngapi? 12, wakati yeye mwenyewe kashindwa kutafuta 10. Kwa hiyo kipengele hiki ni muhimu kuzingatia. Laisa lilmuqridi an yashtarita ziyadatan fi malihi alladhi aqrada, haifai kwa mkopeshaji kuweka sharti la kulipwa zaidi ya kile ambacho amekopesha, na kama alifanya hivyo basi akikatae kile cha ziada achukue mtaji na asili ya kile ambacho amekopesha. Taib, nukta ya nne au sharti la nne, angalizo la nne, idha radda almuqtaridu ala almuqrid ahsana mimma akhadha minhu, ikiwa huyu aliyekopeshwa, huyu aliyekopa sasa, mkopaji huyo, ikiwa atarudisha ahsana mimma akhadha minhu, kwa namna bora zaidi kuliko kile alichokopeshwa. Umerudisha kizuri kuliko ulichokopeshwa. Yani tujalie labda umekopeshwa kitabu ukaenda ukakitumia kwa mambo yako, kitabu kama hiki kinajulikana kilivyo. Mkopo huo pia upo. Kwa sababu nikopeshe kitabu nitakurudishia na mimi kitabu. Nikakupa kitabu, lakini wakati unarudishia kitabu hiki hiki ukanirudishia kitabu kizuri sana, chapa, karatasi nzuri, mashallah, kuna sherehe za ziada, yani kizuri kuliko hiki. Vizuri ukifanya hivyo, madamu haikuwa katika sharti kwamba nakupa hiki lakini nirudishie kizuri kuliko hiki. Ikiwa hivyo ni riba. Tumekopeshana kwa nia safi, nakupa kitabu hiki utarudishia mfano wa hiki, lakini ikatokea ukarudisha kizuri kuliko hiki, au atahu ziyadatan duna shartin au qasdin sahha dhalik, au ukaleta zaidi ya kile ulichokopa bila sharti lililotangulia wala kusudio hili halikuwepo wakati wa kukopeshana, sahha dhalika, itafaa kufanya hivyo. Nimekukopesha 10,000, maelewano yetu urudishe 10 ile ile niliyokopesha, lakini ukaona hapana, mambo yangu yamekwenda vizuri, wacha nirudishe 15, wacha nirudishe 20, wacha nirudishe laki. Kama hapakuwa na maelewano ya kabla wala hapakuwa na kusudio hilo kutoka kwa mkopeshaji kwamba huyu bwana kwa uzuri wake nikimkopesha laki huyu atalipa 500,000. Ina maana yeye alishati ya tamaa ya riba kiasi ya kwamba ukirudisha moja hataona siku hizi wewe sio mwema bana, nilichokipata tofauti na nilicho kitarajia. Hii pia haitafaa. Lakini hapakuwa na kusudio hilo wala maelewano hayo, ukaamua uweke ziada, saha dhalika, itafaa kufanya hivyo. Liannahu tabarru'un min almuqtaridi wa husnu qada, kwa sababu hii inakuwa ni ihsan, ni kujitolea kwa yule mkopaji, lakini pia hii inaingia katika ulipaji mzuri. Wayadullu alayhi hadithu Abi Rafi'in as-sabiq, na ushahidi juu ya hili ni hadithi ya Abu Rafi'. Hadithi ya Abu Rafi' ni ipi? Ni ile inayoeleza kuwa Mtume alikopa min rajulin bakra alfatiyu min alibil, alikopa kingamia kidogo kwa mtu. Walipokuja ngamia wa sadaka, Bwana Mtume akamwelekeza Abu Rafi alayhi salatu wassalam, akamwelekeza Abu Rafi radhiallahu anhu, nenda kachukua ngamia akamrudishie yule aliyetukopesha. Abu Rafi akasema wapo wakubwa wakubwa wazuri wazuri, na yule alitukopesha kingamia kidogo dogo. Bwana Mtume akamwambia chukua huyo mkubwa kamlipe, fa inna khiyara nasi Ahsanuhum qadaa, katika watu bora ni wale ambao wanalipa kwa namna nzuri. Hivyo hadithi hii ikatufidisha kwamba katika husnul qadaa ni kulipa zaidi ya kile ulichokopeshwa, kwa sharti pasiwe pamewekwa sharti kabla. Pakiwa na sharti kabla, hiyo inakuwa ni riba. Nukta ya tano, an yakuna almuqridu malikan lima yuqriduhu, yule mkopeshaji awe anamiliki kile anachokikopesha, ni chake kweli. Nakukopesha hiki kitabu, kitabu kinatakiwa kiwe changu. Nakukopesha pesa fulani, hiyo pesa inatakiwa iwe ni milki yangu. Haiwezekani kitabu hiki cha kuwazima alafu na mimi nakukopesha. Hata Waswahili wanasema cha kuwazima hakiazimwi, almusta'aru la yu'ar, cha kuwazima hakiazimwi. Wewe umeazima alafu unakwenda kuwazima, wachilia mbali kukopesha, hata kuwazima pia haifai. Kama niazime usafiri wako na 1 2 3, sawa, sijakopesha hapa, nimekuazima. Na wewe ukakutana na mtu ana shida zake ukampa, haifai. Unatakiwa umrudie yule aliyekuazima. Eh bana, sawa, lakini tumepata shida 1 2, kuna mtu anahitaji hiki chombo, mpe. Au naweza nikasema nisimpe, lakini ili tusitiane kwenye tabu, aliyekuomba mwambie tu usafiri nimeazima, khalas, huu sio wangu. Kwa hiyo kadhalika tukija kwenye kukopesha, umekopeshwa kitu na wewe usikopeshe, kwa sababu wewe sio mmiliki wa moja kwa moja. Taban, au kitu kwa lugha nyingine, kitu ambacho hukimiliki hutakiwi kukopesha kitu hicho ambacho hukimiliki. Inawezekana wewe ni mwangalizi tu, au inawezekana kimewekwa kwako kama wadia. Qala wala yajuzu lahu an yuqrida ma la yamliku, wala haifai kwake kukopesha kitu ambacho hakimiliki. Kwa hiyo wewe mkopeshaji unatakiwa uwe unamiliki kile ambacho unakikopesha. Nukta ya sita, qala min almuamalat arribawiyya almuharrama, katika miamala ya riba iliyoharamishwa, ma takunu bihi albunuku fi waqtina alhadir, ni ile miamala ambayo inafanywa na mabenki zama hizi, min aqdi qurudin bainaha wa baina dhawi alhajati, wanaingia kwenye mkataba wa mikopo kati ya benki na wale ambao wana uhitaji wa mkopo huo. Fatudfa'u lahum mabaligha min almali nadhira fa'idatin muhaddada ta'khudhuha ziyadatan ala mablaghi alqardi. Kwa hiyo benki inapewa pesa zaidi ya kile ambacho benki imekopesha. Taban hii ni riba iliyo wazi. Au yattafiqu albanku ma'a almuqtaridi ala qimati alqardi, au picha nyingine, na hii nayo ipo, kuna riba imejificha kwenye hii picha ya pili. Hii picha ya kwanza iko wazi, benki inakupa milioni 10 na kuambia utarudisha milioni 12. Hii haifai. Au yattafiqu albanku ma'a almuqtaridi ala qimati alqard, au kwa namna nyingine benki inaafikiana na huyu mkopaji juu ya kile qima, kiasi anachohitaji. Labda mkopaji anataka milioni 1, sawa. Thumma yadfa'u lahu albanku aqalla min alqimati almuttafaqi alayha, alafu benki inampa nakisi ya kile walichoafikiana. Wanaweza wakakwambia gharama za mkopo, unahitaji milioni 1, ule mchakato wote inaingia mkononi kwako 800,000. Wanafanya sana benki hivi, 800,000, yani unakatwa in advance kabisa huko. Kwa hiyo alafu wanakuambia utarudisha milioni. Kwa hiyo ukiangalia kama vile hakuna riba, lakini wewe umepewa milioni, hujapewa milioni. Kweli inaonekana umekopa milioni kimaandishi, na benki ikasema inakupa milioni, lakini haijakupa milioni, kumbe imekukata. Inawezekana 50,000, 100,000 au hata 10,000. Kwa hiyo ukapokea nakisi ya kile kima, alafu ukatakiwa uje ulipe kima kamili. Hii pia ni riba. Qala thumma yadfa'u lahu albanku aqalla min alqimati almuttafaqi alayha, alafu benki inampa chini ya kile kiasi walichoafikiana, ala an yarudda almuqtaridu kamilatan, Lakini kwa sharti mkopaji aje arudishe kamili. Famathalan, mfano wake, yatlubu almuqtaridu min albanki mablagha 100,000, huyu anayeomba mkopo anaomba kutoka kwenye benki 100,000. Fayuti lahu albanku 80,000, benki inampa 80,000. Wayashtaritu alayhi an yaruddaha 100, lakini kwa sharti aje arudishe 100,000. Qala wa hadha min ar-riba al-muharram aidan, aina hii ya riba kadhalika imeharamishwa. Bilmunasaba, kuna bwana mmoja juzi ameniuliza swali mfano wa hili, nataka kukopeshwa milioni 15, haina riba. Ananiambia hivyo, haina riba. Sasa kama haina riba, kwa nini umenipigia simu kuniuliza? Akasema haina riba, lakini imekaa hivi, ile milioni 15 mimi nitapewa milioni 14 na 400,000. Benki au hao wanamkopesha wanakata 600,000, lakini lugha inayotumika tunakopesha milioni 15. Akasema na mimi nitarudisha hiyo hiyo 15, riba iko wapi hapo? Nikamwambia kwani umepewa 15 kweli? Sio 15, lakini inaonekana nakopeshwa 15, ila niliyopewa ni 14 na laki ngapi? Na 400,000. Wamekula 600,000 mwanzo kabisa huko. Na hii hata ukichelewa vipi wenyewe wanasema haiongezeki, ndio hivyo hivyo yani. Inawezekana umepata dharura, haina penalty, lakini bado ni riba. Na hii ndiyo sura au ndiyo picha ambayo ameielezea hapa, na benki nyingi zinafanya huu utaratibu, unakatwa kabla, alafu kwenye kurudisha unaonekana unarudisha kile ambacho mmeafikiana kwenye makaratasi. Hii nayo pia haifai. Kwa hiyo unakatwa gharama za mkopo kwenye asili ya mkopo, alafu unachopewa ni chini ya kile ambacho umeomba. Hii ni riba. Kwa hiyo haya ni baadhi ya masharti na baadhi ya hukumu zinazohusiana na masala mazima ya alqardu, masala ya mkopo. Na nukta muhimu sana ya kuzingatia, kanuni muhimu ya kuzingatia, kullu qardin jarra manfa'atan fahuwa riba, kila deni linalovuta manufaa nje ya deni lenyewe, basi hilo deni linageuka kuwa ni riba. Albabu rabi, mlango wa nne, fi rahni, ni kuhusiana na rehani. Rehani, neno la Kiarabu wanasema arrahnu, Waswahili wanasema rehani. Hata Kiarabu inaitwa rihan, rihan inaitwa arrahan au inaitwa rihan, ni katika majina yake rihan. Waswahili wanasema rehani, kama itakuwa sijakosea. Rehani nini na mahusiano yake kwenye miamala yetu ya kibiashara ni yapi? Qala wa fihi mas'alatani, kwenye mlango huu wa rehani kuna mambo mawili, kuna nukta mbili. Almas'alatu alula, nukta ya kwanza, maanahu wa adillatu mashru'iyyati, maana ya rehani na dalili juu ya kufaa kwake. Qala arrahnu, rehani maana yake ja'lu ainin maliya, ni kuweka mali, wathiqatin bidainin, iwe ni stakabadhi ya deni, liyustawfa minha au min thamaniha, ili patafutwe marejesho ya hilo deni kwenye hiyo rehani au thamani yake, idha ta'adhara alwafa, pale inaposhindikana kulipa. Nimekuja kwako bwana, nikopeshe milioni 20. Milioni 20 dhamana nini? Lugha nyingine pia Waswahili wanatumia rehani kwa maana ya dhamana. Labda nina kiwanja changu kina thamani ya milioni 100, basi naomba hiyo hati, unaniletea hati. Au nina gari yangu, naomba hiyo gari itakaa hapa. Au sijui nina mali fulani, na kipande changu cha Tanzanite, lete kinakaa hapa. Wewe si hutaki kukiuza, Wanataka utumie hela za watu, lete hiyo Tanzanite itakaa hapa, chukua hii milioni 10. Nini malengo ya kuleta hii rehani? Ikitokea umeshindwa kulipa, kama hiki kitu ulichoweka rehani kina thamani ya ule mkopo uliopewa, basi tunafaulisha tu umiliki kwamba bana, hilo jiwe la kwako, hilo dini. Tukisema jiwe, kuna watu wengine hawaelewi nje ya hapa. Hizi lugha ziko humu humu tu kwenye madini. Maana wanaambiwa Mererani, ukienda ukisema jiwe watu wanakuelewa tofauti tofauti na ukiwa huko Mwanza sijui Karagwe, jiwe ni jiwe tu la kujengea. Ili wewe unakusudia hilo jiwe la thamani, tafuta lugha nyingine, dini au mfano wake. Kwa hiyo hii rehani aliyoweka, kama atashindwa kulipa, thamani yake ni sawa na ule mkopo, umiliki unahamishwa, inakuwa mali ya yule nani, yule mkopeshaji. Au kama ni zaidi ya hapo, ameshindwa kukomboa rehani yake, ameshindwa kulipa mkopo, hii mali itauzwa, huyu anayedai atachukua kiasi chake, kilichozidi kitarudishwa kwa mmiliki wa awali wa mali hiyo. Nafikiri tumeelewana eh? Hii ndiyo rehani au ndiyo arrahnu. Ja'alu aynin maliya wathiqatin bidainin liyustawfa minha au min thamaniha idha ta'adhara alwafa. Qala wal aslu fi mashru'iyyati arrahni qawluhu ta'ala, na asili ya kufaa kwa rehani ni maneno ya Allah azza wa jalla, wa in kuntum ala safar walam tajidu katiban farihanun maqbuda, mkiwa safarini na hamjapata mwandishi wa kuandika kukopeshana kwenu huko, au hamjapata zana za kuandikia, farihanu maqbuda, basi amilianeni kwa rehani mtakayokabidhiana. Hapa inaonekana kama vile rehani ni kwenye safari tu eh? Wa in kuntum ala safarin, na mkiwa safarini, walam tajidu katiba, hamjapata mwandishi, ala za kuandikia kwa mfano, farihanu maqbuda, basi amilianeni kwenye mikopo kwa kupeana rehani itakayopokewa. Na tushaona rehani maana yake nini. Mko safarini, nataka kukopeshana, huyu anahitaji pesa, inawezekana ana aina nyingine ya mali, lakini hawezi kuitumia kununua bidhaa, anahitajia pesa. Pesa hii hapa, niite mali yako fulani ibaki kwangu kuwa ni arrahnu. Qala wataqyidu bisafari fil aya, lakini kwa nini kimetajwa kipengele cha safari? Je, rehani ni safarini tu? Yani watu wanapokopeshana safarini ndio panakuwa na rehani? Hapana. Wataqyidu bisafari fil aya kharaja makhraj alghalibi, na kipengele cha kutajwa safari kwenye aya kimetoka mtoko wa aghlabu. Aghlabu maana yake ni sana au kidogo? Sijui ilikuwaje aghlabu ikawa kidogo. Aghlabu ni sana. Sijajua Waswahili walijikoroga wapi. Aghlabu ikawa ni kidogo. Si aghlabu maana yake si sana. Au sisi tukisema si aghlabu huyu bwana kuswali huu msikiti, maana yake anaswali mara nyingi au mara chache? Si aghlabu. Kwa hii tafsiri ya umu wetu sasa kwamba aghlabu ni kidogo. Kwa hiyo tukisema si aghlabu huyu bwana kuswali hapa, maana yake anaswali sana. Hii aghlabu asili yake imetoka kwenye Kiarabu hii. Na maana ya aghlabu kwenye Kiarabu ni sana. Kuna aqal, al-aghlabu, al-akthar. Al-aghlab yani ile hali ambayo sana inakuwa hivyo. Kwa hiyo kharaja makhraj al-ghalib, hii safari, kipengele cha safari kimeingia kwa sababu aghlabu watu wanapokuwa safarini, aghlabu watu wanapokuwa safarini ndio inaweza ikatokea hili kukosekana vitu vya kuandika au mfano wake. Qala fala mafhuma lahu, kwa hiyo neno ambalo halina kinyume chake. Mafhumu maana yake huna ad-didd, haina kinyume chake, eti labda mkiwa hampo safarini rehani inakufa. Hapana, rehani safarini inafanya kazi, mkiwa mjini pia inafanya kazi, lakini kipengele cha safari kimekuja kwa sababu aghlabu watu wanapokuwa safarini ndio kunakuwa na hali kama hizi za kukosekana vifaa vya kuandikia. Na huu ni msamiati muhimu sana, umetumika mno kwenye sheria.
Kuna baadhi ya vitu vinakuja na sifa fulani, unaweza ukaelewa kama vile kinyume chake inafaa, lakini ile sifa imekuja kwa sababu mara nyingi inakuwa hivyo, pamoja na kuwa kinyume chake pia inaingia kwenye hukumu ya aghlab. Niwape mfano ili tuelewe maana ya aghlab. Katika almuharramatu minan nisa, Allah ametaja arrabiba. Rabiba ni mtoto wa mkeo, anaitwa Rabiba huyo. Umeoa mwanamke ana binti. Huyu binti ni haramu kumwoa. Wewe ambaye umeoa mama yake, ni haramu kumwoa huyo mtoto. Mtoto wa mke wako anaitwa Rabiba. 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 Sio Labiba, Rabiba. Tayib. Lakini aya wakati inaelezea uharamu ikasema hivi, katika wale walioharamishwa, warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin, mmeharamishiwa kuoa watoto wa wake zenu wale ambao mnaishi nao, yaani watoto ambao mnaishi nao. Sasa mtu anaweza akaelewa kwamba la, kumbe tumeharamishiwa yule ambaye tunaishi naye, maana yule ambaye hatuishi naye ni halali. Sinaweza ikaeleweka hivyo? Hapana, haitakiwi kueleweka hivyo. Hadha la mafhuma lahu, kwa sababu warabaibukum allati fi hujurikum, kutajwa kwamba na watoto wa wake zenu ambao mnaishi nao, hii ni aghlabu, kwa sababu mara nyingi mtoto anaishi na mamie, na wewe ukimwoa mara nyingi huyu mtoto ataishi nyumbani kwako alipo nani? Alipo mamie. Haina maana kama hamuishi naye basi wewe itakuwa halali kumuoa wewe, haina maana hiyo. Inawezekana umeoa mwanamke ana binti, labda binti yuko Dar es Salaam, so ukasema ana yule binti yake pia ni halali yangu. Kwa nini? Kwa sababu hatuishi naye, na Allah anasema warabaibukum allati fi hujurikum. Hapana, hii fi hujurikum kharaja makhraja alghalib fala mafhuma lahu, ay mafhumu almukhalafa la dhidda lahu. Na kanuni hapa labda min babil faida, kanuni mama ana mtoto wake wa kike, kabla ya kumuoa yoyote ni halali kwako kuoa mama au kuoa binti. Sawa sawa. Kuna mama mmoja ana binti yake, unatafuta wa kuoa. Hawa wawili wote ni halali yako. Lakini sasa ukioa mfano mama, ukioa mama unaharamishiwa kumuoa binti. Ukioa binti unaharamishiwa kumuoa mama. Kwa namna hii, unapooa mama huharamishiwi kumuoa binti mpaka ukutane na mama. Tunaelewana? Unapomuoa mama, imefungwa tu ndoa ile, mtoto wako si atakuita wewe baba, si ndio? Lakini ikitokea umemwacha huyu mama kabla ya kukutana naye, sheria inakuruhusu kumuoa yule binti yake. Unapokutana naye tu huruhusiwi tena kumuoa binti yake, hata kama utaachana na huyu. Lakini ukianza kuoa binti, ukioa tu binti, ukioa tu kabla ya kukutana naye, mama yake anakuwa nani yako? Mamkwe. Kwa hiyo hata ukimwacha huyu binti kabla ya kukutana naye, mama yake ni haramu kwako. Tunaelewana? Ili binti awe haramu kwako lazima ukutane na mamie. Lakini ili mama awe haramu kwake inatosha tu kufunga ndoa na binti yake. Hii inaeleweka kwenye maneno ya Allah, warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Fala junaha alaykum fi nikahi arrabiba. Ndio maana hapa wameweka kanuni inasema ad-dukhul ala al-ummahat yuharrimu al-banat wal-aqdu ala al-banat yuharrimu al-ummahat. Kanuni muhimu sana hii.
Tuitumie kama kanuni kwenye maisha yetu ya kawaida, sababu katika maswali ambayo tunauliza sana ni maswali ya ndoa. Mara nyingine mtu akishampenda binti basi analazimisha tu kutafuta upenyo uhalali, au mara nyingine watu wakishakuwa hawataki kuozesha binti yao wanakutafutia tu uharamu, kwamba wewe kisheria bana uruhusiwi kumuoa, una babu yake, mjomba wake, shangazi yake, imeingia imetoka, yaani unatengenezewa ugumu, kumbe hutakiwi. Ukirudi kwenye hii aya katika suratu An-Nisa na aya inayofuata imeeleza kinaga ubaga nani ambaye ni haramu kumoa kwa namna zote, kwa nasaba, kwa ukwe na kwa nini? Kwa kunyonya. Hizi ndio njia za kutengeneza ukaribu. Kwa hiyo kinasaba, nani wewe haramu kumoa? Hawa ndio wapo wengi sana. Alafu kuna arradhaa katika njia ya kunyonya, nao pia wanafanana na hawa wa nasaba. Alafu kuna njia ya ukwe, hawa kidogo wapo wachache. Alafu kwenye uharamu kuna uharamu wa kudumu, alafu kuna uharamu wa nini? Wa muda. Mfano, huwezi kuoa binti na mama yake mdogo wakati mmoja, binti na mama yake mdogo, au ndugu wawili, binti na mdogo wake, au binti na dada yake wakati mmoja, haifai. Lakini umeoa mkubwa, labda mmeachana au amefariki, kama watakubalia waone wewe huna nuksi, unaweza ukaoa mdogo, japo hii kutokea sio sana. Umeoa binti yao wa kwanza amefariki, wamekuamini, wamekupa wa pili amefariki, watakupa watatu. Hii anaweza Mtume tu alayhi salatu wasalam, na alimwambia Uthman baada ya kina Ruqayya nafikiri na nani mwingine yule na Zainab, akamwambia tungekuwa na mwingine pia tungekupa. Kaoa binti wa kwanza Mtume, akaoa binti wa pili. Baada ya kufariki yule wa pili, bwana Mtume akamwambia tungekuwa na watatu la zawajnak, tungekuozesha. Lakini zama hizi maitikadi mbalimbali ya ajabu ajabu. Leo hata ikitokea una mke wa kwanza ukaongeza wa pili, mara tu baada ya kuongeza huyu akaumwa wewe wa kwanza mpaka akafariki, wanaona wewe ndio muuaji. Wanaamini tu kwamba mke wako wa pili kamroga mtoto wetu ambaye ni mke wako wa kwanza. Na mara nyingine unaweza ukapigwa biti usije kwenye mazishi, mwanga mkubwa wewe. Jamani, hii kadari tu. Kwa hiyo tuchukue hii kanuni kwenye warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, kuwa alaqdu ala albanati yuharrimu alummahat wad-dukhul ala alummahati yuharrimu albanat. Sijui hata ilikuwaje tukafika huko, maana nishasahau nilipotokea. Hebu nikumbusheni. Na nyinyi mmesahau. Tuko kwenye aghlabu jamani. Tuko kwenye aghlabu. Huu ulikuwa ni mfano wa kutoa kwamba imetajwa hii sifa, lakini la mafhuma lahu li'annahu kharaja makhraj alghalib, kama ambavyo hapa imetajwa safari, haina maana haifai kuweka rihani kwa wale ambao si wasafiri, inafaa. Qala wattaqyidu bisafari fi alaya kharaja makhraj alghalib fala mafhuma lahu lidalalati sunna ala mashru'iyatihi fi alhadar, lakini pia kwa sababu sunna za Mtume alayhi salatu wasalam zimefundisha kufaa rehani hata kwa wale ambao wapo mjini. Fa'an Aisha radhiyallahu anha, anasimulia bi Aisha radhiyallahu anha anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ishtara ta'aman min yahudiyyin ila ajal wa rahanahu dir'an min hadid. Mtume alayhi salatu wasalam, alqissa maarufa, alinunua chakula kutoka kwa Myahudi kwa mkopo, akaweka rehani ya dir'i yake, ni aina ya silaha ya kivita, kinga hii ambayo imetengenezwa kwa chuma. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam kakopeshwa, Myahudi akadai rehani kwamba wewe ukishindwa kulipa, hebu nipe kitu cha thamani ambacho naweza nikajifidia. Mtume akatoa. Hapa tunajifunza vitu kadhaa. Kitu cha kwanza, inajuzu kufanya miamala ya kibiashara na asiyekuwa Muislamu. Inajuzu, sababu hawakuwepo kina Uthmani wakati huu wafanya biashara wakubwa walikuwepo. Kwa nini Mtume aingeenda kuchukua hata bure kwa hawa? Rasulullah umekuja hivi, nani ana ujasiri wa kumuuzia Mtume wakati ule? Japo Mtume naye hakuna ujasiri wa kuchukua vitu vya watu bure, alikuwa anapenda kulipa alayhi salatu.
Mara nyingine mpaka wanamlazimishia Rasulullah. Hata kile kiwanja palipotengenezwa Al-Masjid An-Nabawi walitaka kumpa bure, Mtume akasema hapana, tutalipa. Nafikiri hela alilipa Abu Bakar Siddiq, lakini kiwanja kile cha msikiti kilinunuliwa, pesa ilitoka ulipojengwa msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini zama hizi sisi mashekhe mashallah tunapenda mteremko, kwa sababu tu ni shekhe. Na kuna baadhi ya miji zama hizo, siku hizi hamna bana. Shekhe alikuwa na kikapu chake kimeandikwa tu jina Muhammadain. Mwanafunzi anaingia nacho sokoni kile, wala hasemi. Akifika kwa muuza nyanya anageuza tu Muhammadaini, anatia nyanya cha shekhe. Akifika kwa muuza nazi tumbukizwa, kwa muuza mchele inatumbukizwa. Kwa hiyo shekhe anatuma tu kikapu. Na wengine ilifika wakati kikapu cha shekhe kinajulikana, hakiwekwi tena jina, wala hakuna haja ya mtu maalum. Watu wakiona cha shekhe, wewe lete hicho, wanatumbukiza. Inawezekana ilikuwa ikramu, lakini inawezekana pia upande wa pili ilikuwa ni ubwenyenye. Kwa hiyo inafaa rahani fil hadar wa fi safar. Faida ya kwanza tunayopata ni hiyo, inafaa kufanya muamala na asiyekuwa Muislamu. Lakini kadhalika faida nyingine tunayoipata, unapoombwa rehani haina maana kuwa wewe huaminiki. Ni utaratibu tu wa kibiashara. Hata tunapoandikishiana kwenye biashara haina maana kuwa hatuaminiani, lakini ni utaratibu wa kibiashara. Na hizi nafsi lolote linatokea jamani. Inawezekana unamkopesha mtu akafariki. Kwa hiyo kama huna ushahidi ni ngumu watu kukuelewa, lakini angalau ukiwa na rehani, jamani, si mnajua hii mali yake, alikuja kufanya biashara hapa ndio maana akaacha hii. Si mnajua hii saini yake, alikuja kufanya hivi ndio maana tumeandikishiana. Na Mtume mpaka anafariki hajakomboa hii. Ilienda kukombolewa nafikiri na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ndio alienda kukomboa. Na hadithi hii hakika ina faida nyingine nyingi kabisa, ikiwa ni pamoja na kuchukua tahadhari za kiusalama. Bwana Mtume Allah alikuwa anamlinda, lakini pamoja na hivyo hakuwa anaishi kizembe alayhi salatu wasalam. Hata anapokwenda vitani anabeba silaha, sio kwamba mimi mtume wa Allah, Allah ananilinda, kwa hiyo kifua wazi, hakuna kinga wala silaha, hapana. Lakini pia kingine tunachotakiwa kuelewa hapa, watu wanapokwenda vitani lengo huwa si kuuawa. Kuuawa ni matokeo. Lengo litakuwa na kalimatullahi hiya al-ulya. Ndio maana kama tunakwenda kupigana na hili lengo haliwezi kufikika kwa namna yoyote, hiyo vita pia haina umuhimu. Yaani tunajua kabisa sisi tunaenda kufa, hatutoboi. Sasa nini tukapigane? Kufa kwa hiyo ni matokeo yapo kwenye vita, lakini lengo inakuwa sio kufa. Wa illa Mtume alayhi salatu wasalam asingeomba dua wakati ule katika vita vya Badr, vita ya kwanza, wasahaba masahaba takriban 314. Mtume alayhi salatu wasalam ameomba dua mpaka Abu Bakar Siddiq anamuonea huruma, Allahumma intahlika hadhihi al-asaba falan tu'bada ba'da al-yawm. Ewe Allah tunusuru, kama hawa watu watakufa hapa hutaabudiwa tena. Huu ndo mtaji katika dini. Kama ingekuwa lengo kufa, dua ya Mtume ingekuwa Allahumma amithum jami'an, ewe Allah wafishe wote hao wapate firdausi na mahurul ain. Alafu wakifa wote Uislamu utakwendaje mbele? Tujalie Mtume kafa wakati ule alayhi salatu wasalam, sikafa kwenye jihadi na masahaba wamekufa, alafu ndo nini yani? Si manake Uislamu pia utakuwa umekufa. Ndio maana katika watu wanaopewa udhuru kuhudhuria jihad ni al-alim, ni msomi ambaye lau atakwenda kwenye vita ikatokea amefariki, hakuna kukava nafasi yake kirahisi, huyo anatakiwa abaki. Kwa hiyo ala kulli hali hilo lieleweke. Ndio maana Mtume alikuwa anachukua tahadhari, anakuwa na silaha na vitu vya mfano huu kwa ajili ya kujilinda na mashambulizi ya vyombo vya moto na silaha nyingine mbali mbali, bullet proof ya wakati huo. Kwa hiyo hata anayevaa wakati huu inawezekana pia bado yuko katika mapito sahihi. Wallahu aalam. Tuko kwenye rehani jamani.
Tusifunguke sana. Almasala thania, twende kwa haraka haraka japo muda sio rafiki tena. Kipengele cha pili tumalize mlango huu wa rehani. Kuna nukta kama sita hapa nitazipitia haraka haraka. Alahkamu almutaalliqatu bihi, baadhi ya hukumu zinazohusiana na rehani. Kuna hukumu sita. Ya kwanza, la yasihu rahnu ma la yajuzu bai'uhu kalwaqfi walkalbi, haifai kuweka rehani kitu ambacho hakifai kuuzwa, kama kitu cha wakfu au mbwa. Wakfu haiuzwi. Kuna nyumba labda wakfu wa msikiti, na wewe ndio mwenyekiti wa msikiti, unakwenda kukopa benki rehani, unapeleka hati ya nyumba ya wakfu eti tu kwa sababu ina jina lako, haijabadilishwa. Hapana, hii ni khiana. Hii biashara yote unayoifanya nini? Ni batil. Au rehani ya mbwa, haifai biashara ya mbwa. Na Mtume amebainisha wazi kabisa juu ya uharamu wa thamanul kalb. Qala li'annahu la yumkin ifa'u ad-dayn minhu wala rahna ma la yamlik, kwa sababu hawezi kurudisha deni lake kutoka kwenye ile mali ambayo haiuziki, na hivyo haifai rehani kwa kitu ambacho hukimiliki. Wakfu haimilikiwi na wewe. Jambo la pili, wa yushtaratu ma'rifatu qadri ar-rahni wa jinsihi wa sifati, ni sharti kujua kiwango cha ile rehani, aina yake na sifa yake. Kile kitu kinachowekwa rehani lazima kijulikane ni kitu gani, sifa zake ni zipi, kiasi chake ni kipi. Jambo la tatu, an yakuna rahinu jaiza at-tasarruf malikan lilmarhuni au ma'dhunan lahu fihi, yule anayeweka rehani, mtoa ile mali sasa, kwamba rehani ndio hii, huyu anatakiwa awe ni mtu ambaye jaiza tasarruf, anafaa kutasarraf kwenye mali, laisa mahjuran. Malikan lilmarhuni au ma'dhunan lahu fi, anamiliki ile mali anayotoa rehani au ameidhinishwa kufanya hivyo. Jambo la nne, laisa lirrahini at-tasarrufa fi ar-rahni bighairi ridha al-murtahin wala yamliku al-murtahinu dhalika bighairi ridha ar-rahin. Haifai kwa mweka rehani kutasarraf kwenye ile mali ya rehani bila ya ridhaa ya yule mpokea rehani, na huyu aliyepewa rehani hamiliki ile mali ya rehani bila ya ridhaa ya mweka rehani. Yani iko hivi, labda umeweka rehani kwangu gari, nimekukopesha, umeweka rehani gari. Wewe mwenye gari yako huwezi kutumia hii gari ambayo ni rehani isipokuwa kwa idhini yangu, na mimi ambaye umenipa hii gari siwezi kuimiliki bila ridhaa yako. Maana ridhaa ni kule mwishoni, imeshindikana kabisa kulipa, ndio sasa tunaafikiana, okay, hii gari si itakuwa yangu, iko sawa na ule mkopo ninaokudai, sawa sawa, خلاص. Na maana yake ukishakabidhi ni kama vile umeridhia chochote kwamba nimeweka hii rehani, na hii inakuwa mwanzoni kabisa. Nikishindwa kabisa utauza unipe kilichobaki au utachukua. Na hapa inakuja nukta muhimu sana. Umeweka rehani, umechukua mkopo benki ukaweka rehani gari au mfano wake, umeshindwa kulipa, benki inapiga mkopo, inapiga mnada wa ile mali yako. Wewe ni Muislamu mwenzangu, je, mimi inafaa kwangu kununua ile gari? Gari yako thamani yake halisi ilikuwa milioni 20. Wewe umekopa milioni 7 benki, umewapa kadi eh? Umeshindwa kulipa milioni 7, wanapiga mnada. Gari shingapi? Milioni 10, mashallah. Je, inafaa mimi kununua? Inafaa. Tunaweza tukasema lakini mwenye gari hajaridhia. Hajaridhia wakati ashaikabidhi benki. Huyu ameridhia tangu mwanzo. Tangu anakabidhi benki ile kadi, huyu maana yake asharidhia. Si ndio maana yake nikishindwa nitafanya chochote kwenye hii gari mpate pesa yenu. Kwa hiyo mimi nitatoa 10 zangu mteremko kabisa, benki watachukua 7 zao, kama kuna gharama nyingine watakupa kilichobaki, ili ukome siku nyingine kukopa mikopo ambayo yuko nje ya misingi ya dini. Nukta ya tano, la yajuzu lilmurtahini lintifaa birrahni, haifai kwa huyu aliye na rehani kunufaika na ile rehani. Haifai kunufaika na ile rehani. Wewe ambaye umekabidhiwa ile rehani, sasa hiyo mali kwanza baki nayo baada ya kuwa umenikopesha.
Haifai kwako kunufaika nayo, illa an yakuna rahnu markuban au mahluban, isipokuwa aina ya mali ya rehani kama ni kipandwa au ni mnyama wa kukamuliwa maziwa, fayajuzu lahu an yarkaba almarkuba au yahliba almahluba idha anfaqa alayhi, inafaa yeye kutumia kile kipando au kumkamua huyo mnyama maziwa madamu anakihudumia. Manake kama ni gari si atatia mafuta na kinachoisha, lakini mwisho wa siku anatakiwa arudishie. Akipata ajali atarekebisha yeye. Kama kuna uchakavu anasababisha pia atakuja kufidia, kwa sababu hela yake tutakuja kumpa kamili mwisho wa siku. Hii athari iliyokuja kwa sababu ya kutumia atakuja kuifidia. Lakini kwa hiyo madamu kile kipando unakihudumia, basi pia utaruhusiwa kukitumia. Wewe usiwe mtumiaji tu unachakaza gari ya watu, siku unarudishiwa hela zako, gari ulipewa namba E lakini inarudi kwa muonekano wa namba C au A kabisa huko. Choka taabani kabisa, haifai. Kadhalika mnyama, kama rehani ni mnyama, la shaka utamfuga huyu, utamhudumia, kwa hiyo maziwa pia utakamua. Wewe usiwe na wa maziwa tu. Nukta ya sita na ya mwisho, almarhunu amana fi yadil murtahin. Tutambue kwamba rehani ni amana uliokabidhiwa wewe uliyekopesha, ni amana. Nini maana ya haya maneno? La yadhmanuhu illa bitaaddi, hutadhamini itakapopotea hiyo amana isipokuwa kwa uzembe ulioufanya. Taban, na amana hii ndiyo maana ya amana. Unapokabidhiwa kitu amana, asili kukitokea uharibifu we hudaiwi, lakini madamu ile amana umeitendea haki. Kuitendea haki ni pamoja na kuihifadhi kwa namna inavyohifadhiwa hiyo amana. Nimekupa pesa kama amana, bana, hela zangu nishikie, nina kasafari kidogo, 100,000 hii hapa. Umechukua ile 100,000, hela zako wewe kawaida unaziweka kwenye safe, lakini yangu ukaiweka kwenye showcase ya TV pale, mtoto wako akapita nayo, hii utailipa hii, kwa sababu umefanya nini? Umefanya uzembe. Lam taj'alhu fi hirzin mithlihi, hujaiweka ile sehemu ambayo mfano wa mali hiyo inawekwa hapo. Lakini nimekupa hela kama amana, umekwenda kuiweka kwenye safe kule ambako huwa unaweka hela zako na ni sehemu salama, wakaingia majambazi wakavunja safe au wakabeba kile kimtungi chote, siwezi kuja kukudai kwa sababu umefanya kile ambacho kawaida ulitakiwa kufanya. Kwa hiyo hii ni ajali imetokea. Kwa hiyo asili ya amana, mtu halipishwi isipokuwa pale ambapo atakuwa amefanya uzembe mpaka ile amana ikapotea au ikaharibika. Na hili sharti pia linazingatiwa mfano kwenye wizi, ili mwizi asimamishiwe hadi, kiwe kile kitu amekiiba kikiwa kwenye hirzi mithlihi. Tukiingia msikitini tunavua viatu pale, ndio umenunua kiatu chako cha 300,000. 300,000 mtu anakatwa mkono mjue, kwa sababu kima cha kumkata mwizi mkono ni rubu dinar. Rubu dinar ni wastani wa 100,000 na ushee, ndio robo dinari eh? Kwa hiyo kubazi tu 20,000 hakuna mtu anakatwa mkono. Kanzu ya 80,000 hakatwi mtu mkono, huyu atafanyiwa taazir tu. Lakini akiiba kitu ambacho kinafika rubu dinar, sababu dinari wakati wa Mtume ni gramu 4 na robo takriban, gramu 4 na robo, ambayo inakuja pesa nyingi kidogo, sababu dhahabu gramu 4 na robo ni pesa iliyochangamka. Kwa hiyo robo yake, mali inayofika robo ya hiyo ndio ambayo mtu akiiba anakatwa mkono. Lakini katika masharti awe ameiiba fi hirzi mithlihi, iko kwenye sehemu ambayo mali ya aina hiyo inahifadhiwa hapo. Kwa hiyo tukiingia msikitini kawaida tunaacha viatu pale nje. Akiiba mtu kiatu kinachofika rubu dinar na kuendelea, tunaweza kumkata mkono. Hatuwezi tukasema aliingia msikitini mzembe, kwa nini kaacha kiatu nje? Kwani kawaida kiatu kinaachwa wapi? Si nje. Pamoja na kuwa tahadhari zipo, tunaweka kwenye mifuko, lakini anaacha pale, hatuwezi kusema mjinga huyu. Lakini upande wa pili umeingia msikitini, eti simu hii inaweza ikasumbua, unaweka kule nje. Tanzania yaani ikiibiwa wewe ndio mjinga.
Simu nimeacha nje, unajua ndani inasumbua. Sawa, amepita mwizi, خلاص huyu asimamishiwi hadi, sababu na wewe uliibia pia, uliibiwa, una matatizo. Lakini kama nchi na utaratibu, simu wanaacha nje. Na kuna video tulikuwa tunaona inasambaa, watu wanaingia msikitini, simu wanaacha nje, mtu anaacha tu pale kwenye viatu, anaacha simu hapo hapo. Kama utaratibu upo huo, itakuwa hiyo ndio hirz almithl. Ala kulli, turudi kwenye nukta hapa, almarhunu amana fi yadi almurtahin, ile amana, ile rehani ni amana kwa wewe ambaye umekabidhiwa. La yadhmanuhu illa bitaaddi, hatalipa isipokuwa anapofanya uzembe. Fa idha halla ad-dainu alladhi bihi rahnun, unapofika muda wa kulipa deni ambao hiyo rahani imewekwa kwa ajili ya deni hilo, wajaba ala almadini sadaduhu, ni wajib kwa yule aliyekopeshwa kulipa. Useme tu kwa sababu si ana rehani yangu, wacha nipoteze muda. Hapana, ni wajib kwako kulipa hiyo mali madamu muda wa kulipa umefika. Fa idha mtanaa, anapokataa kulipa, ajbarahu alhakim, jaji au hakimu atamlazimisha kulipa. Fa in imtanaa habasahu, akigoma atamtia ndani. Wa'azzarahu, na atamuumbua. Kuumbuliwa maana utafanyiwa kitu cha kukufedhehesha tu. Inawezekana hata kutangazwa msikitini, Umelazimishwa na kiongozi ulipe, hujalipa, umetiwa ndani, bado hutaki kulipa. Inawezekana tukakuleta msikitini hapa baada ya Ijumaa, jamani, mnamuona huyu akikopa alipi. Inawezekana wewe ni mtu wa heshima, kwa hiyo ukiambiwa hayo maneno utakonda, au ukifanyiwa hivyo utakonda. Kwa hiyo ta'zir inaangaliwa kwa aina pia ya mtu, kwamba huyu ili kumshikisha adabu tumfanye hivi. Na ta'zir haitakiwi kufanana, inategemea mazingira, je, italipa au hailipi. Qala hatta yuwafia ma alayhi min ad-dain, atafanyiwa yote hayo mpaka alipe lile deni. Au yabia ar-rahan wa yusaddida min qimatihi, au itauzwa ile rehani alafu litalipwa lile deni kutoka kwenye ile pesa iliyopatikana, kilichozidi atapewa mwenyewe. Haya ndiyo yaliyosemwa kwenye kitabu hiki kuhusiana na mlango huu wa rehani, na naamini kwa haya hakika yamekuwa ni masala yaliyo wazi ya rehani. Utajua sasa utaratibu ni upi, na kama utakuwa na rehani wewe una nafasi gani kunufaika pamoja na ulinzi, au ni muda gani utaomba rehani. Tumwombe Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Kwa mukhtasar, leo tumemalizia baadhi ya masharti na hukumu zinazohusiana na deni. Tumetaja takriban hukumu tano. Ya kwanza, haifai kuweka manufaa kwenye mkopo unaomkopesha mtu. Anayekopesha awe ni mtu ambaye ana sifa za kutasarraf kwenye mali. Haifai kuweka sharti la ziada, kuzidishiwa pesa zaidi ya ile ambayo umekopesha. Lakini ikitokea umekopeshwa bila ya maafikiano ya awali ukaamua ulipe zaidi ya kile ambacho umekopeshwa au bora zaidi, inafaa. Lakini katika mikopo haramu ni ile mikopo inayotoka benki, unakopeshwa kiasi fulani unarudisha ziada, au unakopeshwa kiasi fulani lakini unakatwa kabla ya kupewa, unapewa na kisi alafu unatakiwa urudishe kamili. Alafu tukaingia kwenye mlango wa rehani, tukaona nini maana ya rehani, lakini kadhalika ni jambo ambalo linafaa kisheria kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Tukamalizia na baadhi ya hukumu za rehani. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaingia katika aina nyingine ya muamala, biashara inayoitwa bai'u as-salam au bai'u as-salaf. Ni biashara gani hiyo? Tutakuja kuiona majlisi ijayo insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.